Sihrun mubin. Waqalu laula unzila alayhi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alayhim ma yalbisun walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un qul siru fil ardi thumma anzuru kayfa kana aqibatu almukaththibin qul liman ma fi samawati wal ardi qul lillahi kataba ala nafsihi arrahma la yajma'annakum ila yawmi alqiyamati la rayba fihi alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Walahu ma sakana fil layli wan nahari wa huwa as-sami'ul alim. Qul aghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiri as-samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa la yut'amu. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslama wala takunanna minal mushrikin. Qul inni akhafu in asaytu rabbi adhaba yawmin adhim. Man yusraf anhu yawma'idhin faqad rahima wa dhalika al-fawzul mubin. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Aya 17 tuweke lengo hapo au tumalizie ni ya 18, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa huwa alhakimu alkhabir. Sasa tuone kama tutafika hapo au tutaishia chini hapo tutakavyokuwa. Suratul An'ami, sura ya 6 katika mpangilio wa sura za Qur'ani kama ilivyopangwa kwenye msahafu. Ya kwanza Al-Fatiha, ya pili Al-Baqara, ya tatu Alu Imran, ya nne Suratul Nisa'i, ya tano Suratul Maida na ya sita Suratul An'am. Na sisi tulianzia mwisho huku katika tafsiri, kama watakumbuka. Bamrisho naamini ni mtu ambaye darasa ya kwanza alikuwepo na nyingi katika darasa zetu za tafsiri amehudhuria nyingi sana. Kwa hivyo tumebakishwa na sura nyingine hizo huko tano pamoja na hii tunayokwenda nayo, lakini ndio sura refu kuliko zote katika Qur'ani hizi huko. Haya, katika aya ya 7 ya sura Al-An'am, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema walau nazzalna alayka kitaban, na kama tungeteremsha kwako we Muhammadi maandiko au kitabu, fi qirtasin, ndani ya karatasi, falamasuhu, wakakigusa kitabu hicho, biaidihim, kwa mikono yao. Manake waliokuwa wakimpinga Mtume sallam walikuwa wanapiga kelele kwamba hiyo Qur'ani anayoteremshiwa mbona hatuioni? Huyo Jibril mbona anakuja kwa kujificha? Mbona hajitokezi mbele yetu? Ndo mbona maneno tunamsikia anayasema Muhammad kwa mdomo wake, halafu anatuambia haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Unajua mtu akikataa imani anatafuta visingizio vya kila aina. Kwa hiyo kuna maneno mengi sana ya kumkataa Mtume sallam na kuikataa Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, wala usiumie sana wewe, visingizio tu hivyo. Mtu ikiwa hakutaki hata ukifanya nini atakukataa. Ndo kama mambo yetu sisi ya siasa. Anaweza kuwa yuko kiongozi mzuri lakini watu hawamtaki tu. Hataki fanya nini, nasema hatukutaki bana wewe, hata ukituteremshia hapa nyumba ya dhahabu hatutaki. Na wako wanamkubali mtu hata kama anafanya sivyo. Zimu ilikujualo alikulilika huyo huyo, hata kama anaharibu. Wako watu namna hiyo. Hata kwenye ndoa unamwambia bwana huyu mwenzako katika ndoa haendi vizuri, sema ndo huyo huyo. Hata umuoneshe nini, hata kataki mfumania anakaa naye. Na kuna mwingine akishamkataa mtu hata ukimuonesha uzuri namna gani hakubali.
Kwa sababu pana kitu katika ubinadamu kikijengeka cha ubishi kinakuwa ni kitu cha kukataa ukweli katika hali zote. Sasa ilifika mahala makafiri washakuwa wabishi tu, wanakataa ukweli tu vyovyote itakavyokuwa. Sasa anasema walau nazzalna alayka kitaban, hata tuketeremsha kwako kitabu, fi qirtasi, ndani ya karatasi. Qirtasi ndo karatasi tuliochukua sisi, kikateremka kama hivi ilivyo Qur'ani hivi sasa. Falamasuhu, wakakigusa kitabu hicho, biaidihim, kwa mikono yao, hiki hapa kimetoka mbinguni. Laqala alladhina kafaru, wangesema wale waliokufuru, in hadha illa sihrun mubin, si lolote, huu ni uchawi wa wazi kabisa, tumerogwa. Madhali hawataki kukubali, wangetafuta kisingizio chochote kile cha kukataa. Na kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonyeshwa kuwa wameshafika mahala hawa makafiri washakuwa sugu, si watu tena wa kukubali hoja. Shughulika na wale wale watu wako waliokuamini. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Na ivumilie nafsi yako pamoja na wale ambao wanamuomba Mungu wao asubuhi na jioni, wanaitafuta ridhaa yake, wala usivushe mtazamo wako kwenda kwa wengine. Anaokukubali kukubali na anayekukataa kukataa. Inafika mahala mstari unajichora baina anayekukataa hata useme nini na anayekukubali hata useme nini, unamwachia Mwenyezi Mungu. Basi laqalu, wangesema hawa, laqala alladhina kafaru, wangesema waliokufuru, in hadha, si lolote hii illa isipokuwa sihrun mubin, uchawi wa wazi, tumerogwa sisi. Hata wangeteremshiwa. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa hajali sana masharti yao, anakwenda na ule ule utaratibu alioweka basi, kwa sababu hawa si watu wa kuamini hata ukifanya nini. Firauni kwa mfano, ingekuwa si mkaidi asingezama kwenye maji. Wewe fikiri unamfukuza mtu kwenda kummaliza, na kesha fanya miujiza ya fimbo kugeuka nyoka na kila kitu, anapiga fimbo kwenye bahari inaachia, anapita na watu wake, utamfuata kweli? We mwizi tu kakuibia laki nzima, unamfukuza mwizi wewe, alafu pana ukuta kama ule wa Ngome Kongwe, alafu unaona umepasuka, anapenya, utamfuata? Utaisamee laki moja, wasema naende zake bwana. Bin Malik alifanyia akili. Wende tu kutegeti tu linafunguka lenyewe, anaingia, humfati. Au kutekaro tu hivi kafungua shimo kaingia mle ndani, humfati. Sasa huyu atakuwa kajipanga vipi huko? Sasa bahari imeachia, wewe unamfuata. Watu wengine wanatia chumvi, wanasema farasi wake alikuwa dume, na kwenye kundi la Nabii Musa kulikuwa kuna farasi jike limeshurufu. Kwa hivyo hakutaka kwenda, ile farasi limempeleka, lakini haielekei sana, angeweza kuchupa. Kwani kama farasi anakupeleka huruki. Wewe ikiwa mfano umepanda pikipiki alafu unaiona inaingia kichakani, alafu kila ukikamata breki, ukikanyaga breki haisimami, si unaliachia pikipiki unaruka linakwenda kichakani peke yake. Na punda ana tabia hiyo, punda anaweza kukasirika akaenda mbio na kuingiza kichakani, si unaruka unamwachia, unaanguka barabarani anaingia kichakani, utakwenda kwenye miba. Lakini sasa nasema ndio inapofika mahala watu tena hawaone hawasikii, wanakwenda tu. Na ndio tabia ya ukaidi, ubishi unakufikisha mahala jambo hata silo, mnakwenda tu kwa sababu mshashindana. Kwani wacheza kamari wanafutwa nyumba kwa sababu gani? Anafika mahala anafutwa, anafutwa, ameweka nyumba mchezo huu. Naweka, naweka, weka mashahidi. Anaweka mashahidi. Weka mke, anaweka mke. Hii ubishi. Kwa hivyo ukafiri unakufikisha mahala unakuwa mbishi mpaka unaingia unapoteza mawazo na maarifa. Basi wangesema tumerogwa, wangesema huu ni uchawi wa wazi. Waqalu, na pia wamesema laula unzila alaihi malakun, kwa nini hakuteremshwa kwake malaika huyu? Huyu mtume kwa nini aje yeye bila malaika? Mwenyezi Mungu anatuletea binadamu kutuongoza sisi, hatuletei na malaika angalau akafatana naye.
Kama vile wanaona rais anafuatana na mabodyguard, mfalme anakuwa na escort na walinzi. Walitaka na mtume na yeye ana escort ya malaika. Anakuja hivi vitu kavu kavu peke yake anatembea yeye kama yeye, tutamwamini vipi? Sasa wao wanakuja na vigezo vya kibinadamu. Vigezo vya kibinadamu katika kumkubali mtu awe ana kitu au awe ana mamlaka. Anagombea, ana pesa, ana watu wanamunga mkono, ana hili, ana hili. Kwa sababu hayo, hivyo ndio vigezo vilivyowekwa na binadamu katika kumkubali mtu. Lakini Mwenyezi Mungu hakuweka vigezo hivyo, kaweka vigezo anachokisema ni sahihi kweli, basi hiyo tu ndio kigezo cha kumfuata mtu. Sasa hao wana vigezo vingine, wewe na escort ya malaika. Kwa sababu kwa nini basi waqalu laula unzila alayhi malakun, kwa nini hakuteremshwa juu yake malaika? Wakawa wanafuatana kule kwenye Isra, ndio wameleta vigezo vizito. Waqalu lan nu'mina laka, wakamwambia tutakuamini kwa sababu yako wewe, hatuamini. Wakatoa vigezo mpaka akasema au ta'tiya billahi wal malaikati qabila, au mlete Mungu na malaika. Wamekuja hapa wako mbele, tunawaona bwana Mungu wenyewe ndo huyu anakuja kukuambia ni muaminini Muhammad. Watu wakishakuwa wabishi wanafika mahala lolote kwao linakuwa hoja. Hapa Zanzibar sisi tunaharibiwa na siasa. Sione hivyo Zanzibar wanaona wapole, lakini wakishabeba mawazo ya siasa mara nyingine wanafika bahala baadhi ya watu wanakuwa na vitu vibovu sana katika ile siasa. Kuna mmoja kabla mapinduzi ya Zanzibar, katika siasa za wakati za ushindani, alimwambia mtu, hata ukinipa utume mimi sikuungi mkono, na hata kama Mungu angekuchagua wewe kuwa ndo mtume wetu, mimi ningekufuru wewe, hata ungepewa utume mimi nisingekuamini. Hii unaona watu tulipokuwa masugu ilitokea kuambizana maneno namna hiyo. Na kwa upande wa pili akipendwa mtu tena anaweza kutukuzwa mpaka akaonekana afanye makosa, radhiallahu anhu akitajwa. Tuna ujinga alafu tunajifanya si werevu, lakini kuna wakati tunafanya ujinga kwa sababu ya ushabiki. Lakini anakwenda yanakwisha, yanapoa, tunakuwa na akili timamu, alafu yakija akazuka tena yanaanza upya. Ndio hivyo hivyo tuko sisi. Nakwambieni tena na tena, niko hai, nimekufa, mtakumbuka maneno. Kwa sisi tuna tabia na sisi ya ubishi, na ubishi unakufikisha mahala mpaka unakufuru. Na hawa Makuraishi ndio kama sisi, wabishi kweli kweli, na ni watu wale wale wameoana wao kwa wao, wamezaana wao kwa wao, kwa zao 12. Na sisi Zanzibar ndio hivyo, kupita hapa kwa mjomba, pale kwa shangazi, na nikausuka kaolewa hapa ukaoa hapa, ndio wale wale, lakini wabishi kiyama. Zihi nayo waqalu laula unzila alayhi malak, kwani asiteremshwe malaika? Mwenyezi Mungu anasema walau anzalna malakan, na kama tungeteremsha malaika pamoja na yeye, la qudhiya al-amru, lingemalizwa jambo. Mwenyezi Mungu asingekuwa na subira tena kama kaleta malaika, kwa sababu kuleta malaika ni kufungua pochi yake, mnamsachi Mungu. Manake kama kukwambia hivi, bwana, una shilingi 10,000 hapo? Ukaniambia nayo, nioneshe. Yaani huniamini mimi kwa kukuambia nayo 10,000. Nikikuonesha nikufanye nini? Ndio unachomwambia mtu. Basi ukinionyesha nikiona 10,000 nipige konzi. Ndio zamani ilikuwa tunasema. Sasa Mwenyezi Mungu mnataka afungue pochi yake, alafu mwisho msipoamini akupigeni makonzi. Huwezi kumsachi Mwenyezi Mungu, itakuwa si imani sasa hiyo. Unamfanya yeye na wewe mko sawa sawa, mnashindana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema walau anzalna malakan, na kama tungekubali kuteremsha malaika basi la qudhiya al-amru, jambo mbona lingemalizika hapo hapo. Unaambia huyo hapo malaika, unaamini uamini, unaamini nenda zako, uamini unakufa hapo hapo. Hakuna subira tena wala hakuna mtihani tena. Sio umetaka majibu ya mtihani mapema? Hamna mtihani tena sasa, ni kumaliza tu. Thumma, kisha la yundharuna, wasingengojezwa, wasingesubirishwa, wasingepewa muda, ingekuwa ni papo kwa papo. Hujaamini kitu, umeamini, umepona, kahangaike na mtihani wako wa kutafuta riziki basi.
Na lingekuwa tatizo kubwa sana kuliko hivi sasa. Hivi sasa angalau mtu anafanya maasi alafu anapata kutubu, anakufuru alafu anaslimu, anartadi alafu anarudi. Ingekuwa habari za kuteremsha malaika tena, njia hizo zingekuwa hazipo, ni moja kwa moja tu. Na kwa elimu ya Mwenyezi Mungu wengi wangeangamia, kwa sababu binadamu ni wabishi wakaidi. Kwani hiyo miujiza ikupelekwa kwa Firauni, aliamini? Ikiwa una jambo litoe, katupa fimbo kwa nyoka, akasema huu ni uchawi, situroge, tutakuletea wachawi wengine. Kila linalofanyika haamini, wakaangamia watu. Ukaidi uko pale pale pale. Unaonyeshwa 10,000 unasema labda feki, twende benki kesho asubuhi tukaicheki. Bado unaendeleza ubishi. Binadamu, Allahu akbar. Walau ja'alnahu malakan, na kama tungemfanya huyo mtume naye kuwa ni malaika pia lingekuwa jambo jingine. Maanake tumemleta binadamu, mnasema kwa nini asiletwe pamoja naye malaika? Tungemleta malaika mambo yatakuwa mengine. Na huyo mtume kama tungeamua kumfanya ni malaika si binadamu, pia lingekuwa tatizo jingine. La ja'alnahu rajulan, ingebidi tumfanye mwanamume na huyo malaika vile vile. Wala labasna alaihim ma yalbisuna, naye angewatatanisha yale anawatatanisha sasa. Haya haya kusema huyu ni nabii kweli, kwa sababu malaika akiletwa katika umbo la kike akawa nabii, watu wangeanza kumtongoza. Balaa dogo hilo, kwenda mnamtongoza mtume wa Mungu. Ingebidi afanywe mwanamume. Akifanywa mwanamume haowi wala hali wala hanywi. Mngesema tutamfuata vipi huyu? Hana mitihani, hali, hanywi, haowi, hana mke, hana watoto, hana majukumu, hafanyi kazi. Kwa hivyo aletwe mtu kama nyinyi akuonesheni mfano. Ndo yale yalitokea siku moja hapa Dr. Zanzibar, mwalimu mmoja alikuwa anafundisha kuogelea kule Shangani kule, anawafundisha watu kwenye ubao, basi swimming unatoka ujilegeze kidogo, mkono upeleke hivi, anafundisha anafundisha, watu wanamsikiliza. Ikafika siku, mzee, twende pwani tukaogelee. Kuingizwa ndani ya maji, yeye kazama. Watu wewe, muokoeni mwalimu, muokoeni mwalimu. Akaokolewa mwalimu. Sasa unafundisha kwa nadharia kuogelea. Kuogelea, nadharia za kuogelea ni sayansi, lazima ukaingie kwenye maji unywe chumvi kidogo. Sasa atakuwaje malaika alafu afundishe wajibu wenu kufunga nye Ramadhani, alafu yeye hana njaa wala hali? Wajibu wenu nyie kuoa, yeye hana utupu wa kike wala wa kiume. Wajibu wenu nyie udhu ukitenguka mtie tena, yeye hajambi, hautenguki udhu wake, wala haendi haja ndogo wala kubwa. Sasa atafundisha vipi udhu? Itakuwa ni nadharia tu, yangeleta utata tena kuliko haya kusema kwa nini nabii haji na malaika kumweskoti. Lingekuwa gumu zaidi la kumfanya manabii kuwa malaika. Na hii ni imani na haya ni majaribio. Kwa hivyo lazima mkubali kuwa nabii awe mtu kama nyinyi, alafu mpimwe mtamwamini au mumwamini kwa tabia zake na mwendo wake. Na hapa ndo tunapopishana sisi na watu wa dini nyingi nyingine. Na wale wengine wanaamini kuwa ni mwana wa Mungu. Hakukuwa na haja ya kuletwa mwana wa Mungu, kwa sababu uungu sio unakuja kutufundisha sisi. Unakuja kutufundisha sisi ni binadamu. Lazima wawe binadamu. Na wale wanaoamini imani ya Krishna baniani nao wanasema mambo yakiharibika sana, Mungu anakaa mbinguni anasema, hey, watu wamezidi, ngoja nende mwenyewe. Anajifanya mtu, anakuja anakaa huku miaka 20 30, alafu anakufa, anarudi tena kwenye kiti chake. Yaani kule kwenye utawala wake kwenye arshi unakuwa hakuna mtu, rais hayuko Ikulu, kaenda uraiani kwa miaka 10 anaishi, alafu anauliwa huko, anaitwa Krishna, anaonesha mambo na nini. Ziko imani hizo. Kwetu sisi hatuna imani ya aina hiyo. Mungu anabaki Mungu, na binadamu anabaki binadamu, na malaika anabaki malaika, na jini anabaki jini, na mnyama anabaki mnyama, na mdudu anabaki mdudu, na mti unabaki mti. Hakuna in connection kuungana vitu hivyo haviungani. Kila kitu kiko peke yake.
Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan, kama tungemfanya malaika ingebidi tumfanye mwanamume, ama tungemfanya mwanamke ingekuwa tena tatizo kubwa zaidi. Na huyo mwanamume tukimfanya, wala labasna alaihim, na yangewatatanisha mayalbisuna, yanayowatatanisha sasa hivi. Ingekuwa maswali yako pale pale hayana majibu. Wewe chukulia mfano mmoja tu wa mpira wa miguu, alafu kocha aliwe robot. Linakuja uwanjani pale. Sasa kama unataka kupiga penalty, nasimama hapa, anazungumza. Robot atatufundisha sisi kucheza mpira? Robot ni mashine, sisi si mashine, sisi binadamu. Kwa hivyo anakuja kutufundisha kucheza mpira huyu binadamu kama sisi. Au chukulia mnakwenda kufundishwa kuogelea, alafu mwalimu wenu anakuwa pomboo. Kuna samaki anaitwa pomboo, kwa kizungu anaitwa dolphin. Anaogelea sana samaki yule. Ati ndo anayekuja kufundisha kuogelea. Sasa yeye ni samaki, mtajifunza vipi kutoka kwa samaki? Mjifunze kutoka binadamu mwenzenu. Au unakwenda kufundishwa ufundi, alafu linakuja kompyuta tu, linabonyeza, likibonyeza linatoa makono, linakwenda kuchukua wali na ng'oa wali. Sasa wewe utajifunza ufundi vipi hapo? Labda utajifunza kutumia kompyuta, sio ufundi. Fundi awe fundi kama wewe ndo akufundishe ufundi, na nabii awe nabii mtu kama wewe ndo akufundishe ibada. Kwa hakuna malaika wala hakuna Mungu mwenyewe kufanya kazi hizo, lazima zifanywe na binadamu aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu. Ni hoja kubwa sana ya kimantiki na kifalsafa. Halafu mbele anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam na anatuambia Waislamu, hoja kama hizi za kikafiri kafiri, za kejeli, za inda zisivuruge vichwa vyenu, kwa sababu ndio utaratibu wa sama kafiri. Wakishakuwa hawaitaki imani, wanatafuta hoja za kila aina za inda, kejeli, dharau. Anasema wala qad istuhzi'a birusulin, na kweli hakika walifanyiwa mzaha, walifanyiwa dharau, walifanyiwa kejeli, inda, jojeo. Birusulin, mitume, min qablika, kabla yako we Muhammad. Hivi hivi kila aliyepelekwa mtume alikutana na watu wake, wengine wakampinga kwa hoja za nguvu, wengine wakampinga kwa kejeli, inda, jeuri, dharau. Walaqad istuhzi'a birusulin, na kweli hakika wamefanyiwa mizaha au wamefanyiwa dharau mitume, min qablika, kabla yako. Fahaqa, yakawarejea, billadhina sakhiru, wale waliofanya mizaha kwa mitume, minu, miongoni mwao, makanu bihi yastaziuna, yale waliokuwa wakiyafanyia mzaha yakawarejea yale yale. Yani kila walichokifanyia kejeli Mungu akakirejesha kikawakuta. Wale walimfanyia kejeli Nabii Saleh, manake palikuwa pana jabali katika mji wao, miaka yote walikuwa wanasema jabali lile kuna sehemu kuna jiwe limekaa kama ngamia vile lilivyochongeka. Sasa siku moja anawaambia maneno Nabii Saleh, wakamwambia basi sikiliza, wewe unatuambia habari za Mungu anaweza kila kitu. Lile jiwe pale mababu na mababu liko pale sura ngamia, kama anaweza alifanye ngamia lile tuone. Baadhi ya wanahistoria wanatoa kisa hicho. Akamwambia jamani, Mungu anaweza nyinyi kila kitu. Ah, ile haliwezi bwana, usitudanganye. Eh bwana, wewe anaweza bwana, haliwezi, anaweza. Wakashindana. Akatia udhu akapiga rak'ataini, Mungu akamwambia basi haya, watizame kule atatoka. Kimekuja kitu. Wakashtuka. Lakini akamwambia Mungu anataka kukukomoeni. Sijui mnataka kushindana. Walikuwa na dimbwi moja tu la kuchota maji wale. Akipiga jamaa siku moja maji yote anayakunywa yeye, mpaka asubiri ajae tena. Ikawa sasa maji kwa mgao. Walimuua, hawakuweza kuvumilia. Sasa unapoleta ushindani linakuja sharti, na hii haipo kwenye imani ya dini tu, mpaka imani za kishirikina. Ukenda kwa waganga mabingwa, wachawi mabingwa sana, ukasema mimi nataka lazima nchi hii baada ya miaka 10 niwe rais, nitalipa chochote kile. Wanakwambia haya, lakini na sisi tuna sharti letu. Sharti gani? Watoto wako wote watakufa wote, utabaki huna mtoto. Pate huo rais huna mtoto. Unasema ukikubali sawa. Wanashughulika na wewe huko, wanaonekana watoto wako wanakufa tu, unaua watoto kwa kutaka urais. Na baadhi ya wanasiasa wa nchi zetu za Kiafrika wanakwenda wanaweka vikoa watu kwa sababu ya kutaka madaraka. Na mkiwaona hivi nafikiri wacha Mungu, tamaa za madaraka, wengine hawana ucha Mungu wote. Ukimwona anashiriki mambo ya waganga sana, mtilie wasiwasi. Naweza akakuwekea kikoa hata we mpambe wake wa karibu unaobeba mafaili na nini, akasema pelekeni huyu. Tumefahamiana?
Huyu mpambe hana lolote, atanikosti huyu, mpelekeni. Unasikia vitu vinaporomoka tu, bobo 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 bobo, jamaa anakwenda zaidi. Ndio maana mimi sipendi kujiweka kwa pani sana, eh? Haya, Mungu atatulinda. Kujiweka kwa pani sana mzee, mara unapelekwa, eh? Watu mbalimbali, hata matajiri ndio hivyo, ukikaa kwa pani nao sana, mara anaweza kukupelekesha kama ni mtu wa itikadi za kishirikina. Basi walaqad istuzia birusuli min qablika faaqa billadhina sakhiru minhum, yakawarudia wale waliofanya mzaha, makanu biyastaziuna, walikuwa wakifanya mzaha. Qul siru, sema tembeeni, fil ardhi, katika dunia, thumma ndhuru, kisha tazameni, kaifa kana aqibatul mukadhibina, vipi ilikuwa hatma ya wanaokadhibisha. Aya hizi ziko nyingi sana katika Qur'an, zinatutaka tutembee katika hii dunia, twende nchi mbalimbali tukaone hatma ya watu waliokuwa wamepinga mitume, wamepinga dini. Qul siru fil ardhi, sema tembeeni, nendeni katika ardhi, thumma ndhuru, kisha tizameni, kaifa kana, vipi ilikuwa aqibatul mukadhibina, hatma ya waliokadhibisha. Kwa hivyo aya hii inazungumzia utalii wa kidini, utalii wa kidini, yani tunafunga ziara kwenda kutizama maeneo mbalimbali na mambo yaliyotokea. Hatufanyi wala hatuhamasishi watu hata wenye fedha kufanya. So kwa mfano nchi kama Misri ina historia kubwa na jinsi Firauni alivyoangamia, lakini watu hawendi. Tunategemea kusoma tu kwenye vitabu. Wako wanaokwenda ndio wao ni watu wa ziara sana, lakini wao wanakwenda katika maeneo mbalimbali yaliyokuwa yametakiwa na siotakiwa, lakini ala kuli hali wanakwenda kama walivyosema. Sisi hatufanyi. Hata mtu akipata pesa hafanyi ziara katika maeneo. Hata humu mwetu tu hatufanyi ziara sisi tukaenda. Kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu kayaweka hapa duniani, hata katika nchi zetu yamo. Kama sehemu za visima vinavyokuwa na maji matamu na maji ya chumvi, hatuendi kuyaona katika Maraj al-Bahrain zimo humu. Na mambo mengine mbali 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 hapo, lakini hatuendi. Kuna sehemu kuna kisima kinatokea baharini, wanakwenda wazungu wanavaa vyombo, anazamia kwenye kisima, anatokea kwenye bahari, au anazamia baharini, anatokea kwenye kisima, na huko chini anakutana samaki, anapishana nao na kila kitu. Sisi sio tu kwamba ni uoga, lakini hatuwezi kutumia mambo yetu. Lakini ama ikiwa harusi kupika biriani mpaka ikamwagwa, tunaweza. Lakini kutenga pesa kwa ajili ya kufanya utalii katika maeneo kwa ajili ya kujifunza, ile hatuwezi. Sisi matumizi yetu yako kwenye mambo mengine ambayo hata ulazima wenyewe haupo. Qul siru fil ardi, sema tembeeni katika dunia, thumma ndhuru, kisha tizameni, kaifa kana, vipi ilikuwa aqibatu, hatma au mwisho, almukadhibina, ya waliokadhibisha mitume, wakawaita mitume waongo na wakaikataa dini, wapinga dini. Qul, sema, liman ma fi samawati wal ardi, ni vya nani vilivyomo ndani ya mbingu hii na ardhi? Ndani ya hizi mbingu na ardhi ni vya nani? Liman, vya nani? Ma vilivyomo fi samawati wal ardi, katika mbingu na ardhi. Qul, sema ujibu, lillahi, ni vya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa pia Mwenyezi Mungu anatufundisha mambo ya kiuchumi na umiliki wa rasilimali. Katika uchumi kuna rasilimali, alafu kuna nguvu kazi, alafu kuna mitaji, alafu kuna uendeshaji au utawala. Vitu vinne: rasilimali, kuna mitaji, kuna nguvu kazi na kuna uendeshaji. Vitu vinne hivi vikifanya kazi sawa sawa, uchumi unaimarika. Vikiwa havijafanya kazi sawa sawa, uchumi unadhoofika. Rasilimali ni vile vitu ambavyo duniani nyie mmevikuta, hamkuvitengeneza, au mmevitengeneza kutokana na mlivyovikuta, zinakuwa rasilimali. Na rasilimali ya kwanza inaongoza ni ardhi na vinavyoambatana na ardhi, kama vile visima, mito, bahari, mapori, wanyama. Hii ndio rasilimali capital ya kwanza kabisa ya msingi. Halafu kuna nguvu kazi mlioitumia nyie, nguvu ya kuimarisha kile mlichokikuta na kuzalisha kitu kingine, kama vile kulima, kufuga, kuvua, kujenga, kuwinda. Sasa hizo ni nguvu mmezitumia nyie.
Alafu kuna mitaji mnayoizalisha. Baada ya kufanya ile kazi unazalisha kitu kingine kinakuwa mtaji kwako. Ngozi ni mtaji, umeipata kwa kumchuna mnyama. Sifa ni mafuta ya matumbo ya samaki, lakini nao ni mtaji, umeyatoa kwenye matumbo ya samaki. Unatengeneza kalafati kwa ajili ya kujaza kwenye jahazi au kufukuza wadudu wasitafune. Mbao umeupata kutokana na mti. Sasa unatengeneza meza, kiti na vitu vingine. Alafu kuna usimamizi au uendeshaji. Unasimamia vipi mambo yale yote? Rasilimali pamoja na nguvu kazi yako na mitaji yako inasimamiwa vipi? Kama inaachwa tena kwenda ovyo, inafilisika, inaharibu, na kama inasimamiwa vizuri itakwenda sawa. Ndio uendeshaji wa utawala. Vitu vinne hivyo kama havijakuwa na ushirikiano wa kutosha, uchumi mahala popote utayumba tu. Hata kama mlikuta rasilimali mtaziharibu, mitaji mtaifilisi, nguvu kazi mtaikatisha tamaa. Lazima pasimamiwe. Ukisoma katika mambo ya economics unakutana na mambo hayo yote, eh? Haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema qul liman ma fi samawati wal ardi, ni ya nani rasilimali hasa? Rasilimali yote ni ya Mungu. Hata sisi wenyewe watu ni mali ya Mungu. Kwani sisi ni mali ya nani? Sikatuumba yeye. Kwa hivyo ni zake rasilimali zote. Qul lillahi, sema za Allah. Kataba ala nafsi rahma, ameandika juu ya nafsi yake kuwa na huruma. Kajilazimisha mwenyewe awe na huruma, hakulazimishwa na mtu yoyote kwamba Mungu uwe na huruma. Yeye mwenyewe kasema mimi nitakuwa na huruma na viumbe vyangu, hasa binadamu. Kataba ala nafsi, kajiandikia mwenyewe juu ya nafsi yake, yani kajilazimisha mwenyewe kufanya huruma. Hakuna aliyemlazimisha kufanya huruma, na aliyemfanyia huruma zaidi ni sie binadamu, kwa sababu kasema haya, kuku chinja ule. Kwa hivyo hapo hakumhurumia kuku, katuhurumia sisi tuna njaa, tumchinje kuku. Kuku amfanyia ukatili, sio kasema achinjwe. Ng'ombe chinja ule, samaki vua. Sasa katuhurumia sisi zaidi, tunatumia viumbe wengine. Hakuna kiumbe aliyepewa rehma na Mwenyezi Mungu kuliko binadamu. Anawafuga wanyama, anawabebesha mizigo. Kinyume chake ndio ile hadithi ya Juha. Akakutikana yeye kabeba mzigo, alafu punda anatembea kwa miguu. Sasa huyu mpumbavu, kwa sababu punda ndo akupakiwa. Unabebaje wewe mzigo alafu punda anatembea kwa miguu? Na Mwenyezi Mungu kaandika huruma zaidi kwa binadamu. Kwa hivyo punda kubebe wewe mzigo, sio wewe umbebe punda mzigo wake. Sasa Mwenyezi Mungu amejilazimisha nafsi yake kufanya rehema. Halafu anasema pamoja na hayo mfahamu kwamba la yajma'annakum, kweli hakika atakukusanyeni ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya kiyama. Anakuwekeni tu, anakudundulizeni, kila anayekufa weka huko, kila anayekufa weka huko store, mpaka siku ya kiyama. Kwamba hizi neema zote na rehema zote zilizokupeni, lakini na nyie mkifa mnakusanywa huko, mtakwenda kuulizwa, ehe, rehema zangu nilizokupa ulizitumia vipi? Nilikupa afya, nilikupa akili, nilikupa hiki, nilikupa hiki, ulitumia vipi? Kwa hivyo anakukusanyeni kwa hakika ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. La raiba fihi, hakuna shaka juu ya siku hiyo ya kiyama kwamba ipo, wala msitie shaka wala msifikiri kwamba Mungu atafanya mabadiliko aseme kiyama sasa basi, kwamba mitihani imeahirishwa mnashangilia. Unashangilia nini kama mtihani umeahirishwa? Manake ndio utakuwa ushamaliza hilo darasa, si mpaka ukafanye mtihani. Umeahirishwa, utapangiwa siku nyingine, lakini mtihani lazima ufanye. Sasa unashangilia nini? Labda unashangilia utapata muda zaidi wa kusoma. Kama hukufahamu, hata ukijipa muda wa kusoma, kwani watu wanafeli wakarudia na wakafeli tena. Jambo la msingi sio muda, jambo la msingi kufahamu. La yajma'annakum ila yaumil qiyamah, kweli hakika na kukusanyeni mpaka siku ya kiyama. La raiba fihi, hakuna shaka ndani yake siku ya kiyama itatokea. Alladhina khasiru anfusahum, wale ambao wamezipoteza nafsi zao au wamezipa hasara nafsi zao, fahum la yu'minuna, basi wao hawaamini jambo hili la akhera. Wao washazipa hasara nafsi zao, wanajipa matumaini kuwa kiyama hakipo. Umenifahamu vizuri hapo? Kama mtu mgombea keshajua kuwa hashindi uchaguzi, kila kaambua uchaguzi umeahirishwa anajipa faraja, lakini ajue siku kipigwa ndio keshaanguka hivyo.
Umenifahamu? Sasa hawa ambao khasiru anfusahum, washazipa hasara nafsi zao, wao wanajipa tumaini hakuna kiyama we, hakuna kiyama we. Mwenyezi Mungu asema la raiba fihi, hakina shaka kipo. Na hakuna jambo baya kama kuamini hakipo halafu kikawa kipo. Bora uamini kipo kikawa hakipo. Huli hasara. Kwa mfano unaendesha chombo alafu kasema mbele kuna traffic. Ah, bora ni tahadhari. Nimetimiza vitu vyangu, ukajikagua, ukafika kule hakuna traffic. Si basi tatizo liko hapo. Lakini ukiamini hakuna traffic, mimi nakwenda tu, alafu ukawakuta. Unaonaje balaa lake? Bora ungebadilisha njia ukapita vichochoroni, na kuna sehemu pengine chombo chako ungekibeba sasa ukavuka nacho mto. Kwa hivyo anayesema hakuna kiyama alafu akakikuta ataumia kweli kuliko anayesema kipo kama asingekikuta. Hawajui atakubahatisha. Walahu ma sakana fil laili wan nahari, na ni vyake Mwenyezi Mungu vilivyotulia katika usiku na mchana. Isifikiriwe vile ambavyo vimetulia si vyake Mungu. Venye harakati ni vyake na vilivyotulia ni vyake vyote, kwa sababu swala kuendesha ni lake na swala kusimamisha pia ni lake. Kwa hivyo vilivyotulia ni vyake na vinavyotembea pia ni vyake. Isionekane kama huyu Mungu ni Mungu wa harakati tu na mambo yaliyotulia si yake. Kama ilivyokuwa khalaqal mauta wal hayata, negative na positive zote za Mwenyezi Mungu. Uwepo na utoevu vyote ni vya Mungu. Walahu ma sakana, na ni vyake vilivyotulia, fil laili wan nahari, katika usiku na mchana. Wa huwa samiul alim, naye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia kila jambo na mwenye kujua kila jambo, mpaka mchakato wa miguu ya sisimizi Mwenyezi Mungu anausikia. Wewe akitembea sisimizi wala usikii kama anatembea, lakini yeye Mwenyezi Mungu anasikia, anajua kila kitu. Kama ilivyokuja kwenye hadithi, ashirku akhfa min dabibi namlati fi lailatin muzlimatin fi lailatin dhalma'in mumtira, shirki imejificha kuliko hata michakato, yani sauti za miguu ya sisimizi katika usiku wa kiza tena wenye mvua. Na kinywa cha mvua ndio usikii kabisa, lakini Mwenyezi Mungu anajua kama ipo shirki ya kiwango hicho pia anaijua. Kwa hivyo hakuna kitu kwa Mwenyezi Mungu kinachojificha. Wala huma sakana fil laili wan nahari, na ni vyake vilivyotulia katika usiku na katika mchana. Wa huwa samiu, na ndiye mwenye kusikia kila kitu, alalimu, mwenye kujua kila kitu. Qul, sema, aghaira Allahi yattakhidhu waliyan, asiyekuwa Mwenyezi Mungu ndo nimfanye kipenzi. Fatiri samawati wal ardi, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Wa huwa yut'imu, na yeye ndo anayelisha, wala yut'amu, wala halishiwi. Narudia, qul, sema kwa mshangao mkubwa, aghaira Allahi, je, asiyekuwa Allah, attakhidhu waliyan, ndo nimfanye kipenzi? Siwezi kumfanya kipenzi changu cha moyo asiyekuwa Allah. La attakhidhu min duni llahi awliyaa. Na hapa haizungumzii masanamu tu kuyafanya unayapenda, hata binadamu sio ukampenda kuliko unavyompenda Mwenyezi Mungu. Mapenzi yako ya kwanza yawe kwa Allah, mapenzi ya pili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu vinafuata vingine. La yu'minu ahadukum hatta yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haamini kweli kweli mmoja wenu mpaka iwe Mwenyezi Mungu na mtume wake vinapendeza zaidi kwake kuliko wengine wasiokuwa hao. Wanapendeza zaidi kwake Mwenyezi Mungu na mtume kuliko watu wengine wote. Mapenzi ya kwanza ni kwa Mungu, mapenzi ya pili kwa mtume, alafu tena jaza unaowataka kwenye daftari lako baada ya hapo. Lakini nafasi mbili katika mapenzi yako zishachukuliwa tayari, kama kweli ni muumini. Ya kwanza ni ya Mwenyezi Mungu na ya pili ni ya mtume, alafu tena huko utajaza unaowataka katika faili la mapenzi. Tumefahamiana vizuri? Sasa utamfanyaje kipenzi asiyekuwa Allah, alafu ukabaki na imani yako? Qul aghaira Allahi, sema asiyekuwa Allah, attakhidhu waliyan, nitamfanyaje kipenzi? Fatiri samawati wal ardi, wakati Mwenyezi Mungu fatiri ndio badali ya Allah. Fatiri Ghaira Allahi fatiri imepata kisra, mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ndo alianzisha mbingu na ardhi, hazikuwepo kazileta yeye. Tena nkakipende kitu gani kingine zaidi ya huyu alianzilisha mbingu na ardhi? Sisi wenyewe tunategemea mbingu na ardhi, tumo humu. Ayu ardhin tuqilluna wa ayu samain tudhilluna, kuna ardhi gani inayotubeba na mbingu gani inayotufunika zaidi ya hizi alizozitengeneza Mwenyezi Mungu? Chini mamlaka yake na juu mamlaka yake. Lahu ma fi samawati wal ardi wa ma baina huma, na katikati yako mamlaka yake. Sisi tumezungukwa na mamlaka ya Mwenyezi Mungu katika kila kona. Tunatoka vipi kwenye tenga hili? Ya ma'ashara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultani, hamwezi kupenya isipokuwa kwa mamlaka yangu mimi. Yote ni mamlaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tumo humu, hatutoki. Sasa tena tukampende mwingine vipi? Tukamwabudu mwingine vipi? Tutakuwa hatujitambui wala hatujijui. Yeye ndo mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Wa huwa yut'imu, na yeye Mwenyezi Mungu analisha, ndo anayetoa riziki. Wala yut'amu, wako ndo tafsiri wala halishwi, lakini wala halishiwi ndio tafsiri nzuri, kwa sababu Mungu hali ati. Sasa kama Mungu hali, tena kusema halishwi itakuwa na maana gani? Naye hali, yani mtu akwambia leo, lile jiwe lako pale hulilishi ndio maana linakonda, itakuwa kasema sawa sawa, kwani jiwe linakula? Kama jiwe halili, kwa hivyo sifa ya kulishwa na kutokulishwa haihitajiki kwenye jiwe. Lani la wa huwa yut'imu, naye ndo anaelisha viumbe, wala yut'am, wala halishiwi viumbe vyake, kwamba viumbe vingine vilishwe na Mungu mwingine, ndio yeye anayetoa riziki kuwapa viumbe wote. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni, sitaki kutoka kwao riziki yote, wala sitaki wanilishie. Sio wanilishe, kwani Mungu anakula. Wa huwa yut'imu, naye ndo analisha, wala yut'am, wala halishiwi kiumbe wake. Vyote hivyo anavipa riziki. Qul, sema, inni umirtu, hakika mimi nimeamrishwa, an akuna awwala man aslama, niwe wa kwanza niliyejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, au niliyeslimu kwa neno la moja kwa moja. Kuslimu manake kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, kwamba anachotaka yeye Mwenyezi Mungu mimi ndo nitakachokifuata, na sichokitaka mimi ndo nitakachokiacha. Ndio maana kujikabidhi. Kwa hivyo kul, sema, inni, hakika mimi, umirtu, nimeamrishwa, an akuna, niwe awwala man aslama, wa kwanza kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, nifuate amri zake zote na niache makatazo yake yote. Wala takunanna minal mushrikina, wala usiwe miongoni mwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Nimekatazwa usiwe kamwe miongoni mwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lazima muamini Mungu mmoja, umwabudu peke yake. Qul, sema, inni, hakika mimi, akhafu, naogopa, ina asaitu rabbi, ikiwa nitamaasi Mola wangu, adhaba yaumin adhim, kupata adhabu siku kubwa sana. Hakuna siku kubwa kuliko hiyo. Hata kuumbwa ulimwengu ni jambo dogo kuliko kiyama. Ndio, kujenga ni jambo linaloshangiliwa, lakini kubomoa ni jambo linalosikitikiwa. Kwani unafikiri siku yako ya kuzaliwa wewe na siku yako ya kufa ipi iliwashughulisha sana watu? Siku ya kuzaliwa watu walishughulika sana au siku ya kufa? Maanake hata maulidi ya Barazanji yanapotaja kuzaliwa Mtume sallam na kumsifu kote, nuru zilizima, nyota zilizima, nuru ikawaka, akafa wanyama iliyotamka na nini. Lakini siku alipokufa Mtume dunia iliingia kishindo kikubwa kuliko siku aliyozaliwa katika hali ya kawaida ya binadamu inayoshuhudiwa. Na ndio maana watu wengine wanauliza, kwa nini tusifanye sherehe siku ya kufa Mtume, tunafanya sherehe siku ya kuzaliwa? Ambao kwani kufa ni furaha mpaka tushereheke? Itakuwa wachimvizi hati siku ya kufa Mtume ndio tufanye sherehe, tuna wazimu. Kuna mtu anasherehekea siku ya kufa bwana. Watu wanasherehekea siku ya kuzaliwa. Kama tunatafuta logic, ni kweli kwamba siku ya kuzaliwa Mtume ni siku ya kusherehekea. Kama unatafuta logic, Sio siku ya kufa. Lakini ukija kwenye dondoo tena kwamba je, kisheria ipo haipo, ndo mjadala wanazuoni. Lakini siku ya kufa haisherehekei. Sasa tofauti na mfano jamaa zetu wa Shia, wao kwa siku ya kuzaliwa Hussein mnafanya nini? Watakuwa wanafanya kitu kidogo sana, lakini siku aliyokufa Hussein ndio wafanya jambo kubwa. Umenielewa? Siku aliyokufa Hussein radhiallahu anhu, wao ndio siku kubwa kwao kuliko ile siku aliyozaliwa, kwa sababu ya vile namna alivyokufa. Lakini kinyume kwa Wakristo, siku aliozaliwa Nabii Isa ndio siku kubwa kwao kuliko ile siku aliyokufa kwa imani yao. Na wakati wao wanaamini kafa msalabani na ndio dini yao yote imekaa hapa kifuani kwenye msalaba. Lakini siku aliyokufa sio waliosherehekea, waliosherehekea siku aliozaliwa. Ukizitafuta logic wakati mwingine unaweza ukajadili mambo mpaka watu wakakuchukia. Ndio maana mimi naogopa wakati mwingine kutumia sana logic katika mijadala na kera watu, kwa sababu naye mtu anaweza kaliamini jambo kwa muda mrefu afu kamtilia swali hivi akaanza kuona sasa unamkera sana. Siku moja nilimuuliza mwalimu wangu mmoja, kwa nini sala za mchana zinasaliwa kimya na za usiku zinasaliwa kwa sauti? Akaniambia mchana mashughuliko mengi, kwa hivyo watu ndio wanasali kimya kimya, na usiku ulimwengu umetulia, watu wanasali kwa sauti. Nikamwambia mambo mawili, mbona Ijumaa inasaliwa mchana na ni kwa sauti? Nasema kwa sababu Ijumaa watu wote wanaacha shughuli zao, inakuwa vile vimetulia, ndio maana nimerudi kwa sauti. Nikaambia wakati watu wana mahangaiko mengi, si bora ndio ifanywe kwa sauti ili watu akili zao ziweko pale kuliko kimya kimya. Sasa magari yanapita, hii wewe ndio kimya, na imam mfano kaamua kusoma Yasini ya dhuhuri, akili yako sitakwenda kwenye gari huko, si bora angesoma kwa sauti? Na usiku wakati umetulia, si bora ingekuwa kimya? Nikampelekesha kwenye logic, bwana wewe mwisho utakufuru bwana. Kaambia nataka kutizama hizo logic zako nazo unazozitoa. Ndio maana wakati mwingine najizuia kuhoji. Ukihoji sana mpaka mtu anakasirika. Kwa sababu matumizi ya akili wakati mwingine yanatofautiana baina mtu na mtu. Haya. Kwa hivyo inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, mimi naogopa nikimwasi Mola wangu adhabu ya siku kubwa kabisa. Man yusraf anhu, atakayepushwa nayo siku hiyo, yaumaidhin, siku hiyo, faqad rahimahu, basi ameshamrehemu. Kasema man yusrafu, hakusema man yasrif anhu, atakayemwepusha. Kasema man yusrafu anhu, atakayepushwa nayo yaumaidhin, siku hiyo, faqad rahimahu, basi ameshamrehemu Mwenyezi Mungu. Atakayemwepusha nani? Ni yeye mwenyewe kwa vitendo vyake na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Yote mawili ndio atakayokuepusha na ile siku. Kuepushwa maana yake usipate adhabu, sio kuepushwa kwamba haitakuwepo hiyo siku, itakuwepo, lakini wewe utavuka salama, alhamdulillah. Unajua mfano wake ni mfano wa sikukuu. Sikukuu kwa dhahiri ni siku nzuri sana, lakini kwa yule ambaye maandalizi yake yamekaa vizuri, kwa yule ambaye maandalizi ya Idi kwake hajakaa vizuri, akaamua mwezi haujaandama, anashukuru Mungu, anasema ufwe, nitapata angalau kesho kwenda kukopa. Wale ambao hawajakaa vizuri wanapenda mwezi uandame 30, usiandame 29. Hoi tabani, eh? Lakini wale mambo yake yashakaa sawa, anatamani uandame 29 amalizane mara moja na jukumu lile. Kwa hivyo na hiki kiyama, kama mtu kajipanga vizuri, anatamani kije mambo yamalizike, lakini kama kajipanga vibaya, atatamani kisitokee kabisa. Ndio yale yale mifano ya mitihani. Mwanafunzi kwa anasoma vizuri, hana wasiwasi juu ya siku za mitihani, lakini mtu ambaye hasomi vizuri anaomba bado mwezi mzima uongezwe apate tena muda wa kusoma, na kama hakiingii ndo hakiingii tu. Man yusrafu anhu, anayeepushwa na siku hiyo, yauma idhin faqad rahima minhu wadhalika huwa alfawzul mubin, na huko ndio kufuzu, kufanikiwa kwa wazi kabisa, wazi wazi kwamba mfanikiwa, hakuna cha kujificha. Ukishavuka kiyama mafanikio, hukuvuka kiyama kibano. Ile ndio catalyst pale mzee. Ukivuka pale umevuka.
Kama kwenye elimu zetu sisi hizi, ukivuka form 4 ukavuka form 6 umekwenda vizuri. Hata ile ukivuka form 4 pana nafuu kidogo kuliko kama ukikwama form 4. Ukikwama form 4 jambo lako la elimu lishaingia mazonge. So form 4 pale ni mahala kielimu pakubwa sana. Ukivuka pale salama, na hasa pale ukapata division 1 au 2 kidogo, ukipata division 3 bado unavuka, lakini kwenye matope unalazimisha tu. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo na kile kiama ukikivuka salama ndio basi, na mambo huko mbele yote yamekwenda vizuri. Ukuvuka pale pagumu sana. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na ikiwa atakukamata Mwenyezi Mungu kwa jambo la dhara, atakushika Mwenyezi Mungu kwa jambo la dhara, au atakukamata Mwenyezi Mungu kwa jambo la nini? La dhara. Manake utapata kidogo maradhi, utaumwa, au utakuja janga kwako, basi fala kashifa lahu, hakuna wa kuliondoa illa hu, isipokuwa yeye. Kwa hiyo rudi tena kwake, lazima uamini hivyo. Njia zote hizi utakazopita za kutoka kwenye matatizo, lakini usisahau kwa muondoaji wa tatizo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tauhidi inavyotaka. So yamsaska Allahu, na akikushika Mwenyezi Mungu bidhurin, kwa jambo la madhara, fala kashifa, hakuna muondoaji lahu wa madhara hayo illa huwa, isipokuwa yeye. Wa in yamsaska bikhairin, na akikushika katika jambo la khairi, fahuwa ala kulli shay'in qadir, basi ujue kuwa yeye kwa kila jambo ni mweza. Hiyo ndio imani, hakuna linalomshinda. Kwa nini huko anamalizia fahuwa ala kulli shay'in qadir na kule akasema fala kashifa illa hu? Sentence mbili, ya kwanza imesema wa in yamsaska Allahu bidhurin, ya pili wa in yamsaska bikhairin. Lakini ile bidhurin kasema fala kashifa lahu illa huwa, na hiya bikhairin kasema fahuwa ala kulli shay'in qadir. Anabwagiza tofauti katika jambo la dhara na katika jambo la kheri, lakini kukamata ni kule kule kumoja, in yamsaska Allahu bidhurin wa in yamsaska bikhairin. Kwa sababu gani? Kule kwenye dhuri anasema fala kashifa lahu illa hu, usije ukakimbilia kwengine, kwanza ukimbilie kwake, hakuna muondoaji wa dhara hilo isipokuwa yeye. Lakini huku anasema fa huwa ala kulli shay'in qadir, yeye ndo kila jambo anaweza. Usije ukafikiri umelipata kwa uwezo wako au kwa uwezo wa fulani. Kwanza ujue uwezo ni wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Na ndio tatizo la Karuni aliposema innama utituhu ala ilmin indi, nimepewa mali zote hizi kwa ujuzi nilionao, nyinyi wapumbavu, ndio maana Mungu hajawapa. Mimi mwerevu kanijazia huko. Unaona tatizo la kiburi jamani, na cheo ndio vile vile. Unaona wajinga wajinga tu watu wote kwa sababu wewe umepata, na unaona ni ujanja wako tu uliokufikisha hapa. Tauhidi na kurudisha nyuma, upunguze kiburi, upunguze majigambo katika upande wa kupata, uamini mtoaji hasa ni Mungu. Alafu upunguze nongwa na malalamiko katika upande wa kukosa, ujue anayeleta mitihani pia ni Mwenyezi Mungu, umrudie yeye. Ndio unaitengeneza vizuri tauhidi yako katika swala la kupata na kukosa. Ndio maana akasema wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na akikushika Mwenyezi Mungu kwa dhara, fala kashifa lahu, hakuna wa kuliondoa illa hu. Ukisimama unasema illa hu, ukiendelea unasema illa huwa, isipokuwa yeye. Wa in yamsaska bikhairi, na akikushika kwa khairi akakupa khairi, fahuwa, basi yeye ala kulli shay'in qadir, jua kila jambo ni mweza, si ujanja wako na ubingwa wako. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye ndo mwenye nguvu zote juu ya waja wake. Alqahiru, mwenye nguvu zote, au neno jingine si zuri, mtemi. Maana mtemi anafanya analotaka, lakini kwenye Kiswahili mtemi inakuwa si zuri. Mtu mtemi anakuwa na ila, yule mtemi sana, anaonea watu. Kwa hiyo Mungu kumwita mtemi katika Kiswahili si kumsifu, ni kumponda, na Mwenyezi Mungu apondwi, anasifiwa. Kwa hivyo hatupendelei kutumia neno mtemi. Tunasema wa huwa alqahiru, na yeye ndio mwenye nguvu zote. Qahara manake kazidi nguvu. Ndio maana ile Cairo mji mkuu wake unaitwa Al-Qahira, wazungu wakaita Cairo kwa sababu kwa zamani katika eneo la Mashariki ya Kati na Afrika hakukuwa na mji ambao ukifika we lazima ukubali pale umeshindwa kwa kila jambo isipokuwa Cairo. Kwa hivyo kaitwa Al-Qahira, umemzidi kila mtu nguvu.
Ukiwa wewe mjanja, ukifika pale wajanja kuliko wewe. Ukiwa wewe una mali, utakuta watu na mali kuliko wewe. Ilikuwa ndio hivyo zamani katika historia. Mpaka katika miaka karibuni pale Cairo wakawa wameandika airport mithluka kathir, kama wewe wako wengi hapa. Kwa hivyo kama unakuja mlevi wa kuanguka hapa, pana walevi hapa wa kuokotwa kwa marikwama na mawilbero hapa na mabuldoza. Kama unakuja hapa we mwizi, kuna watu hapa wanaiba mpaka kope, ukilala wanakuja wanazitoa moja moja, wanakwenda kumpachika mtu mwingine. Kama wewe ni mjanja hapa, pana watu wajanja kuliko wewe, wanajua lugha zote za dunia hapa. Wa huwa alqahiru, na yeye ndo mwenye nguvu zote, fauka ibadihi, juu ya waja wake. Kwa hivyo asifikiriwe mtu kuwa na nguvu za kumzidi Muumba, na watu wasifike mahala wakawaogopa viumbe kwa nguvu zozote watakazokuwa nazo, kwa sababu wajue mwenye nguvu zote ni nani? The Almighty is Allah. The Almighty is Allah. Nguvu zote ziko kwa nani? Allah ndio mwenye nguvu zote. Ikifika hapo hakuna haja ya kumwogopa kiumbe kwa kiwango cha kumwasi Muumba, hakuna haja ya kumwabudu kiumbe hata akiwa na nguvu kiasi gani. Na Mungu anatangaza kuwa nguvu zote ni zake. Ulimwengu tu huu ukaufanya kuwa ni ulimwengu wa mtihani, kutupima sisi katika imani zetu. Tusitetereke, tusiyumbe, tubaki kuamini kuwa nguvu zote ni za nani? Za Allah. Hata kama hakukuonesha jambo lolote, inaweza kuwa ni mtihani. Siku moja nilipata bahati mimi ya kutembea hapa Unguja mjini na tajiri mkubwa sana kutoka Kuwait. Nilipigwa simu nikampokee. Sasa amekwenda airport pale, anataka kukodi gari, akasema mimi nataka nipande hizi gari zenu za raia kwa sababu watu hawanijui hapa, usitake kunitangaza. Tukapanda daladala bwana. Kwenda daladala kule siti ya mbele, sogea huko nini kubanana. Naambia unayataka haya? Sema haya anayataka. Ana magari 100 huko kwa na yadi nzima magari yake yetu, lakini hapa anapanda daladala maksudi ataka kuyaona. Nikamtembeza kwa miguu, akakaa mahala na kunywa kahawa. Ni watu hawajui kama hili ni tajiri kubwa kweli. Kajifanya mwepesi tu wa kawaida. Haizuii kuwa ana uwezo, na alikuwa anataka kupima tu watu wanapokea vipi wageni hapa, mtu akiwa mgeni si kwao, watu wanamchangamkia vipi, ni anataka kujua tu zile. Kwa hivyo angesema anatembea kwenye magari makubwa, asingeona yale, wala asingeona uhalisia, watu wanyonge njiani wako vipi. Akataka kwa hivyo akajifanya simple. Sasa Mwenyezi Mungu kutuumbia ulimwengu alafu akatutilia vitu kidogo tu tuhangaike nini? Si kwamba hana uwezo, ana uwezo mkubwa sana, anatupima. Sasa sisi fikra zetu haziko kwenye mtihani, ziko kwenye kupata tu. Na tukipata tutawakumbuka wanyonge. Tukipata elimu kubwa tutafanya kiburi au tutawathamini wajinga kuwafundisha. Tukiwa na madaraka tutafanya kiburi au tutathamini raia wanyonge. Yote anatujaribu haya. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, lakini nguvu zote ni zake. Lakini duniani kaonesha kidogo tu, mengi kayaweka reserve akhera huko. Kwa waliofanya ukorofi hawaoneshe nguvu yake, na waliofanya mema hawaoneshe uwezo wake katika kuwalipa. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wema tukapate malipo mema. Wa huwa alqahiru fawqa ibadi, na yeye ndo mwenye nguvu zote juu ya waja wake, hakuna yote anayemzidia nguvu. Wa huwa alhakimu, na yeye ndo mwenye hekima, alkhabiru, mwenye habari zote. Kila jambo analifanya kwa utaratibu unaostahili kwa mpangilio wake, na hakuna jambo linampita linalotokea ikawe halijui, hana taarifa nalo, hakuna. Yote ana habari nayo, hapitikiwi na kitu chochote, up to date muda wote, kila wakati. Tumemaliza. Nafasi ya maswali kama yapo kuhusiana na tafsiri zaidi kuliko nje ya mada. Kama hamna, tutaruhusu japo moja mawili nje ya mada, lakini yanayohusiana na tafsiri kwa haya tuliosoma leo au angalau za wiki iliyopita. Naam Sayyid. Ndio. Ndio.
Sisi binadamu huwa sisi ambaye binadamu ambaye anahitaji kwamba yeye anataka kuongoza yale ambayo
Tekelezeka kwa upande wetu.
Ukiangalia ukisema kwani majini vipi, kwani nao wasiletewe mtume wa kijini, lakini huyu huyu lakini watu binadamu wawe na role katika majini pia na binadamu. Hapa kuna nini?
Sawa. Limejadiliwa hilo katika vitabu vya tauhidi vikubwa vikubwa na wanazuoni kwamba kwa nini majini wasingepelekewa mitume wao wa namna ya kijini. Wakaeleza kwa namna mbili. Namna moja ni kusema majini na sisi tofauti yetu kubwa ni kutokuonekana na kuonekana tu kwa macho, lakini si kwamba wao hawali. Wao wanakula na sisi tunakula, wao wanakunywa na sisi tunakunywa, wao wanajisaidia sisi tunajisaidia, wao wanachoka na sisi tunachoka, wanapumzika na sisi tunapumzika, wanaamka na sisi tunaamka, wanaoana na sisi tunaoana, wanazaana na sisi tunazaana, wanakufa na sisi tunakufa. Basically sisi sawa sawa, kuna visibility na invisibility baina yetu. Kwa hivyo si lazima logic kuwa kwa sababu wao hawaonekani basi wapelekewe kitu kingine kisichoonekana, na kwa sisi tunaonekana tuletewe kitu kingine chenye kuonekana. Hakukuwa na ulazima wowote, kwa sababu vitu vya msingi ni vile vile. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba na wao wamo katika mkumbo wa kutenda mema na mabaya kama sisi, na kufuata taratibu za sheria kama sisi, na kuna eneo linaloleta ushirika wa maisha baina yao na sisi katika dunia hii hii. Sasa ingekuwa vigumu sana kuleta mtume katika majini alafu katika binadamu wamfuate, kwa sababu wao wangepata tabu, hawamuoni. Lakini kumleta mtume katika binadamu ikawa majini wanamuona ingawa yeye hawaoni mpaka apate karama Mwenyezi Mungu, si jambo gumu. Ngoja nikwambie, kwani sisi hapa unaweza kuwa una khutba ya Ijumaa wanawake sio wamekaa upande wa pili huko, wewe huwaoni, lakini wao wanakusikia, wewe huwasikii. Kuna ugumu gani kuendelea na hotuba yako na wanawake kukusikia? Lakini ingekuwa wewe ndio umekaa huku halafu hawakusikii, wao wamekaa huku, hotuba yako ingekuwa na faida gani kwa wanawake? Hotuba yako itakuwa na faida kwa wanawake hata kama huwaoni, lakini wanakusikia. Ndio wao wanafahamu tunachosema sisi, ingawa wanazo lugha zao, wanazo lugha zao, na wako waliokuwa hawafahamiani lugha wao kwa wao vile vile. Kama majini wa Afrika watafahamiana lugha vipi na majini wa Ufaransa? Eh? Na ndio maana ilitokea pale Madina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa na majini wa Kisuriani. Kisuriani ni Kiisraeli kilichochanganyika na Kiarabu. Ikawa inawapa shida watu kufahamu baadhi ya mambo, kwa sababu kinaingia Kiisraeli na Kiarabu katika mchanganyiko katika lugha ya Suriani. Hata wewe ukienda kwenu kule, kwani ukichagawa kule ichaki nyumbani kule, si lazima patikane mwingine, nataka nkubebe na mapunji ya kusokota. Hankubebe unamjua. Na kinyaovyo cheusi, kinyaovyo ndani kuku. Si ndio kinyaovyo? Nkubebe mbuzi na mapunji ya kusokota wali. Na wale majini wa mbuki, sio wanasema mara sema kingazija, wale si lugha gani eh? Kwa hivyo na wao wana ulimwengu wao. Lakini science haizungumzi sana mambo ya majini kuliko dini na imani eh? Na bahati imani karibu zote zinazungumzia majini, mpaka ya Kibuda mpaka Baniani wanazungumza hivyo, Wakristo wanazungumza hivyo, Mayahudi wanazungumza hivyo, sisi tunazungumza hivyo. Inaonekana watu wa dini kama tumekubaliana kuwa invisible creatures wapo, lakini watu wa science kama vile hawakubali. Wao wanataka mpaka microscope na nini vithibitishe kuwepo kwa bakteria na kasia na kila kitu eh? Sasa mpaka sasa hawajaweza kuunda microscope ya kumuona jini. Au daktari ushafika? Bado ile magnifying glass ya kumtazama jini hawajaweza kufika bado. Kwa hivyo wao kwa sababu ni sayansi, hakiingii kwenye jicho wala hakuna chombo kinaweza kusaidia jicho akaonekana. Haingii kwenye kuguswa wala chombo cha kusaidia kugusa au kusikia kwa chombo cha kusaidia, hawajafika huko, basi hawaamini. Sababu ndio sayansi inavyofunga. Swali jingine kama lipo.
Nitarudi tena hapo kwa huyu shehe aliuliza. Sasa mamishnu kwa sisi inafanana na kwa mfano kusoma Qur'ani, kuswali sala tano, kufunga, kutoa zaka, kujitu na huwa nayo kama hayo.
Kwa sababu ukisoma Suratul Jinn wasema inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Sisi tumesikia kitabu kimeteremshwa baada ya Musa. Ina maana hawa walikuwa wakifuata mambo ya Nabii Musa kwenye Taurati. Na kwenye
Kwa sala tano ziwepo kwao,
Ndio kwa Nabii Musa sasa kulikuwa kuna kufunga, kuna kusali, kuna kutoa zaka, zote zilikuwepo. Na walipokuja kuslimu, maana watayafuata haya kwetu sisi. Kila kitu kipo kama kilivyo chetu sisi. Ndio, kwa sababu kama wanakula na kunywa, sasa kufunga kutakosekana vipi?
Sasa lingine
Ngoja tushafahamiana vizuri.
hapo tayari.
Kama wanakula na kunywa, kwani anayefunga ni nani? Kwani jiwe linafunga? Kinachokula na kunywa ndo kinachofunga. Na halafu wanaingiliana na kupata watoto. Kwa hivyo wanafunga. Haya, swali lako.
Lingine, mtu mfano ana shetani mpiga kiraa Qur'an inamdhuru, anasema basi basi, au yaani inamdhuru, anamdhuru usome tena ataondoka. Sasa kama yule ambaye Muislamu yuko sawa sawa, akikosa kidogo kubia kile tamdhuru vile vile.
Kila mtu kwa kiwango chake. Inakwenda kwa viwango. Wale ambao hawaamini kabisa inakwenda kwa viwango, dozi kama ilivyo dozi. Ngoja daktari atatuambia. Kwa mfano mtu akiwa mlevi alafu unataka kumpiga sindano ya ganzi na ana alcohol nyingi kwenye damu, inamchukua haraka au itachelewa? Na pia utamwongezea dozi kubwa. Kwa hivyo ina maana dozi inategemea dozi. Hata sisi watu wa pwani tukipata malaria dozi yetu tofauti na watu wa bara ya juu wakipata malaria, kwa sababu kwetu malaria ni sugu huku. Kwa hivyo dozi itategemea dozi ya mtu, kila mmoja na dozi yake. Kwa hivyo wako inaoathiri sana, wako inaoathiri kidogo, wako kidogo tu inawachukua, wako mpaka kuna wengine ni wanafiki, kuna wengine ni wajanja. Kwa hivyo ni dozi mzee. Labda nikukumbushe zamani tu, kwani wewe nyongo ngapi ulikuwa ukipiga ndio inapanda kichwani? Moja tu ilikuwa inakutosha au tatu?
Sijawahi.
Basi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.